Ulienda TZ kuchoma picha ama uko sawa? Uko sawa?
Yaani siku hizi in TZ imekuwa ni Europe.
Yeah.
TZ is East Africa, bro. Yani ni one, they are part and parcel of East Africa.
Yes.
So nikikuwa TZ niko home. Hakuna kuchoma picha, niko home.
Yeah.
Mipaka tu ndo tofauti.
Yeah.
Lakini saa hii kuna Wajaka wa TZ, kuna Wakuria wa TZ, kuna Wamakonde wa TZ. Na wase pia kuna Wakenya. Hizo matribe yenye nimemention zote hapa hivi. Kuna Wamasai ambao pia ni wa wengi sana wako TZ.
Yes.
So ni mipaka ndio inatutofautisha, lakini sisi na Wabongo ni kitu kimoja na Waganda ni kitu moja. Hata hawa Suba wenye wako pale si ni Waganda? Sasa tutasema kwamba ukiona UG utasema mazee Cassypool ameenda UG anachoma, ama Cassypool anaenda TZ anachoma. Sisi ni kitu kimoja tu, ni mipaka.
Okay. Lazima ningeuliza kwa sababu nakumbuka nikikuona ukikampeni ya Mama Suluhu, nikashindwa Mkenya anafanya nini kwa siasa ya Tanzania.
Yeah. Mokuru.
Yeah?
Unajua kitu nye hujajua bro ni ya kwamba niko na fan base kubwa sana Bongo.
Yes.
Niko na fan base kubwa sana Bongo. Na ni juhudi yangu mimi leo hii sahi as we speak niko na kama brands 5 nye na influence Bongo nye wananilipa.
Yeah, okay.
Unapatia point? Niko na mabrands 5 big ambazo zinanilipa Bongo. Brands ambazo zimesign pia wasanii wakubwa wa Bongo.
Okay.
Why are they signing me? Because niko na fan base kubwa Bongo. Bongo mimi ndio mwenye najulikana peke yake Kenya hii mwenye nimevuka border. Weka ma MPs wote wapangilishe laini, waulize, enda simama kwa street ya Bongo ulize, unajua mwanasiasa anaitwa fulani fulani. Wamjui.
No, of course niko sure hapo wajui wanasiasa.
Unapatia point. So mimi ndo number 1 Bongo kujulikana kutoka Kenya. Weka BN, weka Willy Paul kuendelea. Sasa nikiongea mazuri kuhusu Mama Samia Suluhu, ninaongelesha wa Bongo na pia naongelesha wa Kenya, kwa sababu Mama Samia Suluhu ni East Africa. Tuko na mama mmoja ambao ni rais ambao ako East Africa. Mbona tusimcelebrate?
Lakini sasa unajua pia nikikubongesha hivi na naogopea safety yako, cause lazima nikuulize ile kitu ilifanyikia safety juu ya niliona Tundu Lissu alienda hapa amekuwa arrested and yeah, so TZ si unajua sasa tukiwa hapa Kenya tunasema kuwa TZ ni dictatorship.
Safety yangu ni yani, Yes. Amna, hizo ni mastori ambazo mmejaribu tu kupaka. Unajua watu wachache wa mitandao ama media personality, na of course opposition lazima zikuenge zinapiga kelele, oh kuna dictatorship, kuna nini. Wewe kama uko upinzani usi expect ya kwamba uvunje sheria kwa sababu uko upinzani utawekwa ndani useme hiyo ni dictatorship. Unapatia point?
Alivunja sheria aje?
Unapatia point?
Alivunja sheria aje?
Nchi ya Tanzania bro, nitakwambia Mwafrika wanajivunia ya kwamba ndo nchi ambayo haina machafuko ya kisiasa, haina maandamano, haina vita. Unapatia pointi? Leo enda Kongo, Kongo kuna vita inaendelea. Toka Kongo ingia kila pahali, kila kona East Africa utapata kuna kila mtu ambaye experience vita. Hata sisi tume experience maandamano yenye uliona ni kubwa sana. Tanzania ndo nchi ambayo iko na amani na ndo nchi ambayo kila mtu ameishi. When you talk about Yoweri Kaguta Museveni, ameishi Tanzania.
Sikiza, sikiza.
Nisikilize Mwafrika tafadhali.
Yeah.
I want you to listen.
Maandamano si vita, hiyo ni kitu nataka kuambia. But endelea.
Nikuulize Mwafrika, unless utakuwa unaongea kitu ambao hujui ama unanipima kichwa ama kuna vile unapima psychology yangu. Leo hii tukiongea kuhusu vita tunaongea kuhusu watu kumwaga damu.
Yes.
Hakukuwa na kumwagaji wa damu kwa maandamano.
Ilikuwa lakini si vita. Unajua ile ni kumwaga damu ingine, ile ni small time.
Unapatia point?
Haikuwa ati tunamwaga damu juu.
Haya basi turudie kwa kusema hivi.
Yeah.
Hakujawahi kuwepo machafuko ama kiwango kubwa sana ya watu kufika kiwango kama sisi na manchi zingine wamefanya. Tanzania ni nchi ambayo iko na amani. Ni nchi ambayo leo hii hakuna rais ambao ameishi ama amesimama hapa Afrika ajai, apart from Kenya, ajaishi Tanzania. Yoweri Kaguta Museveni ameishi Tanzania. Mheshimiwa Paul Kagame ameishi Tanzania. Mheshimiwa ambaye alikuwa ni rais wa Kongo ambaye alikuwa anajiita Joseph Kabila ameishi Tanzania. Aya, Putin ambao ni rais wa Russia, do you know ameishi Tanzania?
Hiyo ni yako hiyo. Hiyo sijaisikia.
Babu, fanya historia bana.
Wacha tuangalie jo. Wacha tuangalie Putin Tanzania. Alafu pia kitu kimoja ile nitasema, sisi kama Wakenya pia tunajivunia kuwa hapa Kenya ni nchi pekee in East Africa ile tuna uhuru wa kujiongelea, freedom of expression, freedom of speech. Ile tunajua hata tukicriticize Ruto, hatutaend up tumekuwa charged with treason.
Treason, unajua uhaini.
Unajua kitu moja?
Jua hiyo ni crime moja kubwa sana.
Wacha nikwambie kitu moja. Hiyo demokrasia ambayo wewe unajivunia ndo demokrasia ambayo imechafua nchi. Na leo hii hatuna maendeleo kwa nchi kwa sababu mtoto mdogo anaweza kuamuka aenda atusi rais vile anataka, na alafu sisi tucheke tuseme tunajivunia demokrasia. Mtoto mdogo ambaye hajui kulipa bills anaweza kuamuka atusi kiongozi wa dini, na sisi bado tuna celebrate, tunasema tuna enjoy demokrasia. Mtoto mdogo anaweza kujivunia kutusi mkuu wa polisi ambaye analinda usalama wake, na bado tutafurahia, tutapiga makofi tuseme ya kwamba tunajivunia demokrasia. We are not yet ready for hiyo demokrasia ambayo mnasema. Mliletewa demokrasia mapema, demokrasia ambayo imeharibu watoto wetu, demokrasia ambayo imefanya watoto wetu wamekuwa mashoga, wamekuwa malesbian, wamekuwa magay in the name that we are celebrating democracy. What kind of nonsense are you telling me, Mwafrika?
Hiyo sikiza wewe.
Unaniambia mtoto mdogo anasimama anaenda kutusi Rais William Samoei Ruto na nyinyi mnacheka mnasema ya kwamba hiyo ni demokrasia. Hiyo ni upuzi. Hiyo ni upuzi, bro.
Sikiza kwanza. Hatuwezi anza kuleta stori za hiyo ni mapenzi ya jinsia moja kwa hii story yote. Nikwambia kwa nini? Because it's not a major problem in Kenya. It's not a major issue in Kenya. Wacha to go back to demokrasia. So vile umedefine jina demokrasia inamaanisha unatuambia kuwa TZ hakuna demokrasia. Unaelewa? Na hiyo ndio kitu moja, sikiza, hiyo ndio kitu moja sisi tukiwa hapa Kenya tunasemaga TZ hakuna demokrasia sababu ile ni nchi ukicriticize CCM, kwa CCM ni kama KANU.
Ninasema,
Ni KANU ya TZ. Ukicriticize unainuliwa. Hata saizi na kuogopea. Uko sure after hii interview utakuwa free kwenda TZ ama?
what do you mean by criticize? I'm number one supporter wa CCM, Chama cha Mapinduzi.
Ndio nasema,
Mimi ni number one supporter wa Chama Mapinduzi. I cannot support Mama Samia Suluhu if I don't support CCM.
sino nakwambia sasa, ndio nakuuliza after hii interview utakuwa free kuingia TZ bila kushikwa?
Yes. Yes. Mbona nikose kuingia TZ?
Because hakuna freedom of expression hiyo nchi.
Freedom of expression ya kwamba sisi tunajivunia Watanzania. Tunajivunia Watanzania kwa sababu gani? Chama cha Mapinduzi ndio chama ambayo imekuwa ranked namba 2 dunia mzima kwa kuwa imara na kuhakikisha kwamba nchi inatawaliwa vizuri.
Gani namba moja?
Unapatia pointi?
Gani namba moja?
Baada ya ile ya Amerika, ile ambayo inaitwa gani hiyo?
Ya Amerika gani?
Sasa mimi najua kuhusu CCM.
Cause Republican, sikiza, Republican Party na Democratic Party hazijai kuwa ranked.
No, ya Wachina, ya Wachina, ya Wachina. Baada ya chama ya Wachina, CCM ndio inakuwa namba 2. Unapatia pointi? Imekuwa kwa mamlaka kuanzia enzi ya mwalimu mwanzilishi wa taifa Tanzania ambayo ni Mwalimu Julius Nyerere. Unapatia pointi? Leo hii CCM ndio chama imara imara ambao imetawala na haijai kuwa na msukosuko. Watu wangapi wanaanzisha machama zinaanguka, watu wanatoka wanaenda kwa nini?
So wewe unataka kuniambia TZ wote wale wana support Chadema ni wajinga?
Listen and listen very carefully. Kuna uhuru ya kusupport upinzani, kuna uhuru ya kusupport mtu ambao unataka, lakini hakuna uhuru ya kuleta machafuko kwa nchi in the name that you want democracy, in the name that you are supporting opposition. Kuna sheria ambayo inachunga nchi. Unapata hiyo pointi? Sheria ambayo inasema ya kwamba ukiandamana unabomoa mali za watu, unaharibu biashara za watu, wewe ni criminal, unafaa kushikwa, kuwekwa ndani. Hiyo haimaanishi kuna uhuru ya kutoa kwa nini?
So hii ujinga unaweza taka kuletea ujinga hapa Kenya.
Ujinga gani?
Ifike level Kenya hatujakubaliwa ku picket. Na cheki during the Gen Z protest, sikiza, before gava ingilie hii story, and this is something tunaweza tusema hapa Kenya na tuwezi sema tukiwa TZ, but during the Gen Z protest one of the things ile happen ni watu wali protest peacefully for 3 days.
Tunakataa.
Kulikuwa na 18th peacefully, 20th peacefully, 25th peacefully.
Yes.
Gava ndio ilileta vita baadaye, si ndio?
Yes. Gavana anataja vita.
Gava si ndio ilianza au kuona blood parliament wakipasua watu vichwa for no reason kwa blood parliament.
Niambie Mwafrika, gavana anataja vita. Eh? Sasa nikuulize, do you support Mwafrika watu kuingia kwa parliament, bunge ambao iko yani wewe una support bunge ambao inatengeneza sheria, watu kuingia kwenda kufuruga wale wenye wako bungeni sio wa Kenya? Are they not Kenyans?
Si, kama wasikizi wa Kenya basi si wa Kenya.
Sasa nyinyi mnaona afadhali wale wako attacked.
The people shall. Unakumbuka, sikiza hiyo time constitution ya Kenya inasemaga the people shall.
Yes. Yes.
So as much as wale watu wako parliament wanaitwa representatives, if the people, skiza, if the people have said no, yes, if the people have said no, yes, but they still have to listen to the people.
Yes, the representative who you people elected. Elected by you.
Watu wakishasema la, lazima watusikize. Na sasa tofauti yetu na Tanzania ni tunaweza ongea kuhusu haya mambo, Tanzania hatuwezi kuongea. Kwa hata wewe mwenyewe unajua, najua na support CCM, lakini unajua kuwa panaitwa nani ule Tundu Lissu, hakuna mambo ya uhaini pale.
Yes.
The only thing alisema ni elections zinafaa kuwa free and fair, si ndio? Na akasema even if they are not free and fair, they need to seem to be free and fair. The fact that mimi niko Kenya na najua kuwa Mama Samia atashinda, the fact that niko Kenya na najua kuwa CCM itashinda majority of the seats, that opposition, last time opposition ilishinda ni two seats peke yake. That's not democracy. Hakuna place yoyote like before Magufuli, CCM ikiwa inashinda hizo seats zote.
What do you mean that is not democracy? Let me be very honest with you. Yes.
Then during Magufuli all of a sudden ati nini wanabaki na two seats peke yake. Hiyo si democracy.
Ni kwa sababu nitakurudia na nitakwambia ndugu yangu, Chama cha Mapinduzi ni chama ambao imefika hadi kijijini. Wacha nikwambie, kuna areas za Tanzania ambao watu hawajui hata Chadema ina exist. I'll be very honest with you.
Hakuna.
Unapatiwa point?
Na hiyo ni mistake ya nini hiyo?
They don't know whether Chadema exists because Chama cha Mapinduzi imefika mpaka kwa mwananchi wa kawaida, inasikia shida ya mwananchi wa kawaida. Leo hii enda uangalie, ukiangalia DC wa huko, PC wa huko, anakaa kikao chini, anaita watu, anawaambia shida gani nyinyi mnapitia, kwa sababu PC na DC ujue ni wa CCM. Unapatia point Mwafrika. Mwafrika, tusikuwe watu ambao tunaambiwa vitu ambazo hatuzifahamu, tunaambiwa tu kwa sababu tunataka kusupport, tunasema the other side ya nini. Leo hii vile nakuongeleshea, leo hii vile nakuongeleshea,
Si, mi support Chadema, skiza, si support Chadema na si support CCM. Kile nasema, mi ni Mkenya, so I don't have a dog in the fight, yes? But still as an East African, naweza taka the whole of East Africa ikuwe na at least freedom of expression.
Yes.
Hata CCM ikishinda, si wote tunajua CCM inaenda kushinda, si ndio?
Itashinda asubuhi kabla mlango wa kanisa haijafunguliwa.
Lakini sikiza, lakini hakuna haja ya kushika mtu juu ya nini.
Yes.
Wote TZ hawajuagi kuprotest, wala hawajui kuprotest. So hata ukishika nani juu ya uhaini,
Kwa sababu hawana time ya kuprotest, hawana time ya kuprotest, my brother.
wako na time ya kuprotest.
Can I be very honest with you?
Ni vile wakifika kwa street ni risasi haraka haraka.
Watu wa Tanzania hawana time ya kuprotest. Wale wenye unaonanga wanaendanga kwa street ya Tanzania wamenunuliwa na wapinzani. Watu wa Tanzania ukienda, mimi sinakaa Tanzania, naendanga mara kadhaa narudi hapa. Siku hizi mna complain Kasipul anaishi huko Tanzania. Mimi nimekuwa Tanzania, nimeona hakuna watu ambao wana protest. Leo hii enda uangalie, kuna kitu inaitwa Samia Cup. Wasanii wote wa Tanzania wamechukua matimu zao, wanaenda kucheza Samia Cup, wana celebrate nao mama. Ukiwasikiliza wakiongea, wanasema ya kwamba mama tosha, mama ametusaidia, ametupea pesa ya usanii, mama ametuletea goli ya mama, mama amefanya mabarabara, mama amefanya train.
Sababu sikiza, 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 sikiza.
Sasa wewe unataka kupigia Samia Suluhu, as in umpige wapi?
Wasiposema hivyo wataenda up jela.
Yes. Wapi?
Lakini sikiza, wacha tufanye hivi.
Nani kasema?
Mi nataka ukirudi TZ kuwe safe. So wacha tuonge, tuache politics, wacha tuonge juu ya vitu zingine.
Yes. Yes.
Ulimove to TZ?
Yeah.
Yes? And kwani ulimove to TZ?
I moved to TZ because then first of all nilikuwa nataka kufanya kitu yenye inaitwa benchmarking, ku understand ni how comes hii nchi vitu zinaendelea, wako na airport mzuri kutushinda, wako na SGR kutushinda mzuri ambao ni mzuri, wako na BRT ukifanya research ambao sisi hatuko na hapa Kenya. Systems zao zinafanya kazi vizuri, wako na amani kwa nchi yao, security kwa nchi yao. Nilikuwa nataka kuunderstand how come sisi wenye tulikuwa tunapiga kifua tukisema kwamba sisi ndo number one, tunajua Kiingereza mingi, tuko exposed, tuko sawa, how comes TZ wametupita? Na nikarealize kitu moja in Tanzania, corruption imepigana nao vita. Nikarealize in Tanzania kuna ujamaa na undugu na hakuna ukabila in Tanzania. Yani foundation ambao Mheshimiwa hayati Mzee Julius Nyerere aliwachia watu wa Tanzania na wanafaa kuishi kutaja jina yake milele na milele, amina, ni ya kwamba alisema hii nchi hakuna ukabila. Leo hii uliza mtu yoyote Tanzania, kabila ya mheshimiwa ama rais hayati Julius Nyerere ni kabila gani? Hakuna mtu atajua. Lakini ukikuja Kenya ukiuliza kabila ya mwanzilishi wa nchi ya Kenya watakuambia, hata Watanzania watakuambia.
Yes.
Ukiuliza Rais Benjamin Mkapa alikuwa rais wa Tanzania ni kabila gani, hakuna mtu ambaye atafanya nini, atakwambia kwa vile hawajui. Lakini ukikuja uulize kabila ya Mheshimiwa Rais Daniel Toroitich arap Moi, they will tell you.
Yes. Yeah.
Ukirudi uulize kabila ya Jakaya Kikwete ambao amekuwa pia rais wa Tanzania, watakwambia hawajui. Lakini uliza mtu yoyote mpaka Uganda, kabila ya Mwai Kibaki ni gani, they will tell you. Unapata hiyo point? Ukiuliza leo hii Hassan Mwinyi,
Okay, I get the point. I get the point.
unapata hiyo point?
Yes.
Watakwambia, including Mama Samia Suluhu.
Hakuna tribalism.
Nobody knows their tribe. They are very small tribe in Tanzania and they have led Tanzania na heshima, wamelead Tanzania na njia ambayo ni bora, kwa sababu walijua kwamba uongozi sio ukabila.
Yes.
Unapata hiyo point? Na tunafurahia kwa sababu for the first time Kenya tumekuwa tukiongozwa na ukabila. Hii kabila yetu hijapewa hii, hii kabila yetu haijaangishwa hii. Juzi hata uliona naibu wa rais ambaye aling'atuliwa mamlakani akisema ya kwamba sisi tuko na share kubwa kwa serikali. Inamaanisha Mnubi ana share kwa serikali kwa sababu ana kabila yenyewe inaonekana. Inamaanisha makabila zile ndogo ndogo hazina shares kwa vile hawana numbers. Unapatia point? So what I'm saying is this, nililearn Tanzania ni foundation ambayo iliwekwa ya ujamaa, ya undugu na hofu ya Mwenyezi Mungu. Leo hii bado kanisa zinafanya kazi vizuri, viongozi wa dini wanasimama wanaiongea bila kuogopa. Wanasema kama kumekosewa pale fulani, wanasema no, unaenda vibaya. Wa viongozi bado wanaheshimu viongozi wa dini kwa sababu wanajua kuna nafsi na kuna hofu ya Mwenyezi Mungu ambayo inawekwa kwa watu. Lakini ukirudi hapa hivi leo hii unapata hata mchungaji mwenye watu wanaangalia, they are looking up to, ndo mchungaji anaongea vitu ambazo hazifai kwa madhabahu, ndo mchungaji bado anapigana na watu kwa madhabahu. Like we have diluted mpaka religion inakuwa ni kitu ambayo inachezewa.
Okay, hiyo lakini hizo zote una.
Nataka nikuulize swali rahisi. Leo hii unadhania unaweza kupata wale wachungaji wenye sisi tunawajua kwenye makamera, na mmoja wao wawili watatu unaweza kuwataja kwa majina? Do you think kuna wachungaji kama hao Tanzania?
Oh, unaongea juu ya kina Ng'ang'a na watu kama hao.
Umewahi kuona kuna the likes of those people that we mentioned in Tanzania? Because they know uchezi na religion. Kuna mmoja alijaribu huko alishikwa. Sijataja jina ya mtu.
Ah, pia ukitaja inaweza kuletea shida. Hapa haiwezi kuletea shida. Hapa tunaweza bonga juu ya kina Kanyari. Kanyari majuzi amesema that alikuwa anatengeneza, he used to earn 1 million a day zile siku za toa mbegu 310. Watu walikuwa wanatoa pesa. 'Cause that means at least 3000 people used to send money every day.
Fanya hivyo Tanzania. Fanya hivyo Rwanda, hii nchi yenye unaiona hapa kwa Paul Kagame.
Rwanda wachekagi na ujinga.
Peleka hiyo ujinga Rwanda. Peleka hiyo ujinga Tanzania. Peleka hiyo ujinga kwa Yoweri Kaguta Museveni.
Ayoweri unaweza peleka Uganda, I think. Si hata majuzi kulikuwa na ule ilikuwa ni minister fulani alisema alipelekwa surgery Germany, afu akarudi akatengeneza church Uganda. Yeah, so kulikuwa na hiyo, but so unajua bado jani, so kulikuwa na benchmarking, lakini saizi nakuona you're working in the entertainment industry.
There was a lot of benchmarking I did in Tanzania, and later on unajua nilirealize ya kwamba Tanzania iko na nyota fulani kubwa sana ya kwamba viongozi wote ambao wanaenda Tanzania wanakuwa viongozi, tukianza na Rais Putin amewahi kukua Tanzania way back akitrain na whatever.
Hey, I think hiyo ulikuwa umemention hiyo.
Yeah.
Yeah.
Na viongozi wengi Afrika Mashariki. Alafu unajua mimi nataka kuwa gavana wa Nairobi, so lazima niende huko nirudi na nyota.